Nitoe rai, nilishasema Dodoma si mahali pa kupita wahalifu, si mahali pa kuishi wavunjaji wala waporaji, si njia ya wahamiaji haramu Dodoma, si njia mahali ambapo unaweza kupitisha mali za wizi. Wito wangu wanaojihusisha wote na vitendo vya uhalifu, kupokea mali za wizi, kupora abiria na hasa bodaboda wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu, mfano utakuwa kwa wale wapokeaji wa mali za wizi. Lakini nasema wale wavunjaji wote tunao, tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Wananchi waendelee kuunga mkono jeshi la polisi Dodoma kwamba tuko kazini usiku na mchana. Mafanikio hayo mnayaona ni moja ya juhudi kubwa zinazofanywa na jeshi la polisi usiku na mchana. Kwa atakayediriki kuja kufanya uhalifu Dodoma hana nafasi, na mnaona atakachokipata ni nini. Safari sio kipigo tena, lakini nasema tutashughulika nao kwa nguvu zote. Vijana wakunjue mikono, wasikunje mikono, wawe wana macho, wana masikio, waone, wafanye kazi kutokana na uwekezaji ulioko Dodoma unaokuja. Mhalifu yeyote hapa Dodoma hatuna nafasi, tutawashughulikia kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo tuwajeshe watu waendelee kuunga mkono jeshi la polisi kwa kulisaidia taarifa za uhalifu na wahalifu ili Dodoma iendelee kuwa shwari. Walikuwa muda mwingi tulikuwa tunatafuta wavunjaji hatuwapati. Sasa tumeanza kupata network yao. Mmeona tumepata mtu anayereki mchana, anafunga kamba, anawaambia pale nilipofunga kamba hapa ndio mahali pa kuvunja. Tumewaonyesha. Na wavunjaji kwa sababu kiuchunguzi tumewaweka wavunjaji wenyewe tunayo tayari, na zana zao wanazozitumia kuvunja nazo tunazo. Kwa hiyo unaona tulivyo tumesha kupata network. Kama ulianza mwaka jana, mwaka juzi, sasa network tumeipata. Wanaibaje, wanaiba muda gani, mbinu zao wanazozitumia ndio mmeziona hizo.